Ndio, ndio.
Ni kitu gani ambacho Mungu wa baba yetu Nabii Elisha Muliri amekutendea?
Mungu wa baba yangu Dr. na Nabii Elisha Muliri kanitendea mambo makubwa sana.
Ndio.
Mungu wa baba yangu amenitendea, nilikuwa na magonjwa ambayo nilikuwa sidhani kwamba yataisha hapo na hapo, kwa sababu nilienda hospitali, nimechomwa sindano za kutosha hadi mwili ukakataa, nimekunywa dawa na mwili ukaanza kutetemeka wenyewe. Ila nilipoingia ofisini kwa baba akaniambia, mwanangu tulia, angalia Mungu yupo juu. Akaniambia, chukua maji haya, chukua mafuta haya, nenda katumia, nakupa dakika, Mungu atatoa maradhi yako yote katika mwili.
Amen.
Na hapo na hapo nikaona kwanza kama mtu ananivuta kwenye mwili yangu, alafu muwasho umeisha na kuacha kumeisha na kila kitu, nipo salama kabisa.
Amen. Kuna jambo lolote ambalo baba yetu Nabii Elisha Muliri alikuelekeza kwa ajili ya kufanya?
Baba nilipofika ofisini akaniambia, mwanangu wewe usilie, Mungu amesikia kilio chako, lakini hayo machozi unayolia na kuomba mwanangu, chukua vifaa vya kiroho.
Ndio. Yes.
Alinipa mafuta, alinipa na maji. Nilipoenda kuoga na kumaliza kupaka, muwasho ukatoka kwa jina la Yesu, niko salama.
Yes. Ukaisha muwasho.
Na nilikuwa najikunia, unajua mtu anapojikuna ukifika kwenye ukuta unaanza kusogeza mwili kujikuna kuna ili angalau ujisikie vizuri, panapochubuka ni vidonda. Na nyie mlioshuhudia wengi wa madhabahu hii mliniona nilikuja hapa na vidonda vingi sana. Wengi wa madhabahu hii mliniona nimekuja na vidonda na nilikuwa sio mimi, lakini Bwana amenitendea, amenipa kitambi kizuri na ninavaa salama.
Amina. Hallelujah.
Ongeza makofi mazuri ya shangwe na vigelegele.
Yes.
Unawaambia nini wale wazimbiwa kununua maji na mafuta wanakuwa wabishi? Unawaambia nini juu ya mafuta haya ambayo Mungu Baba yetu anayotumia hapa kila leo?
Mimi nachotaka kuwaambia jamani, msibiche. Kisichowezekana na wewe, Mungu wa baba yetu Nabii Elisha kinawezekana.
Amina.
Na kwenye maji kuna nguvu ya upako, kwenye mafuta kuna nguvu ya upako. Mungu ukimwamini anatenda kama unavyotaka wewe mwenyewe.
Yes.
Mungu akubariki sana. Endelea kutunza muujiza wako.